A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Allah anilinde na shaitani afukuzwaye apigwaye mawe. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Na aliposema Isa bin Maryam, enyi wana wa Israel, mimi ni mtume wa Allah kwenu, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayefika nyuma yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, wakasema huu ni udanganyifu dhahir. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule anayemzulia Allah uongo ilhali anaitwa katika Uislamu? Na Allah hawaongozi watu wadhalimu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Wanataka kuizima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, na Allah ataikamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri wakirihike. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau karihal mushrikun. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa mwongozo na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote ijapokuwa washirikina wachukie.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Kinga ya balaa. Tanbihi. Ujumbe tunaopenda wakati huu kuwafikishia wananchi wapenzi kwa njia ya kijitabu hiki kuhusu huo imethibitika kutokana na uzoefu wa zamani wa manabii alayhimussalam kwamba kwa sasa hivi huruma yetu hii itathaminiwa kwa njia hii tu, kwamba mara nyingine tena tutasikia matusi na tutatajwa kwa majina ya namna namna ya kuudhi kutoka kwa mashekhe wa Kiislamu na mapadri wa Kikristo na mapanda wa Kibaniani. Na tunajua sana mapema kwamba itakuwa hivyo tu, lakini tumetanguliza kuwahurumia wanadamu juu ya kuudhiwa na midomo michafu ya watu wote, kwani juu ya hayo inawezekana pia kwamba miongoni mwa hao mamia na maelfu ya wanaotutusi wapatikane wengine katika wakati uteremkapo moto toka mbinguni, bali katika kipupwe kijacho inatazamiwa kuteremka zaidi, ambao watasoma kwa makini kijitabu hiki na hawatamkasirikia haraka nasiha wao huyu mwenye huruma, na watajaribu njia niwaambiayo, maana hawakutakiwa kutoa ujira au malipo yoyote badala ya huruma hiyo. Kwa ikhlasi ya kweli tu na nia njema, shauri moja jema lililokwisha jaribiwa limetolewa kwa kuwaokoa wanadamu. Basi ikiwa watu katika maradhi wanakunywa hata mkojo wa baadhi ya wanyama na kutumia vitu vingi vichafu. Basi katika hali hii wana shida gani kujichagulia tiba hii safi ili kujiokoa? Na kama hawatafanya hata hivyo, kwa vyovyote watatambua siku moja katika wakati wa shindano kwamba miongoni mwa dini hizo zote ni dini gani inayoweza kuthibitika kuwa mwombezi na kuwa uthibitiko wa neno kubwa la Mwokozi. Kila mtu anataka Mwokozi wa kweli na anampenda. Basi bila shaka sasa siku zimefika za kuthibitika kwamba Mwokozi wa kweli yunani. Sisi bila shaka tunamtambua Masihi mwana wa Mariamu kuwa mtu mkweli, kwamba alikuwa mwema kuliko watu wengi wa zama zake. Ikumbukwe kwamba tuliosema kuwa Hadhrat Isa alayhi salam alikuwa mwema kuliko watu wengi wa zama zake, kauli yetu hii ni kama dhana tu njema, waila inawezekana kwamba katika zama za Hadhrat Isa alayhi salam, pengine katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya wakweli walikuwa bora na watukufu zaidi katika ukweli na uhusiano wao na Mungu kuliko Hadhrat Isa alayhi salam. Maana Mwenyezi Mungu kuhusu yeye amesema, wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin, mwenye heshima katika dunia na akhera na yu miongoni mwa waliokaribishwa. Sura Ali Imran aya 46. Hiyo inamaanisha kwamba yeye naye alikuwa mmojawapo miongoni mwa waliomkurubia Mungu katika zama zile. Haithibitiki kwa hiyo kwamba yeye alikuwa amewazidi wote waliomkurubia Mungu, bali upo uwezekano wa jambo hili kwamba baadhi ya waliomkurubia Mungu katika zama zake walikuwa bora kuliko yeye. Ni dhahiri kwamba yeye alikuja kwa kondoo wa wana wa Israeli tu na hakuhusiana hata kidogo na nchi zingine na mataifa mengine. Basi yumkini, bali yaelekea sana kwamba baadhi ya manabii walikuwa bora na aula kuliko yeye, ambao wamo katika wale waliotajwa katika Lam Naksus, yani hatukukusimulia, katika sura Al-Mu'min aya 79. Na kama vile dhidi ya Hadhrat Musa alayhi salam, hatimaye mtu mmoja akatokea ambaye kumhusu yeye Mungu amesema, allamnahu min ladunna ilma, tukamfundisha elimu kutoka kwetu. Basi tunawezaje, sura Al-Kahf aya 66, basi tunawezaje kusema kumhusu Hadhrat Isa alayhi salam ambaye alikuwa mdogo sana kuliko Musa alayhi salam, na alikuwa mfuasi wa sheria yake na mwenyewe hakuleta sheria kamili, na alikuwa chini ya sheria Hadhrat Musa alayhi salam katika mambo ya tohara na masala za fiqh na urithi na uharamu wa nguruwe na kadhalika, kwamba yeye kwa ujumla alikuwa amewapita wakweli wote wa zama zake? Wale waliomfanya yeye kuwa Mungu kama Wakristo, au wale ambao wamempachika pasipo msingi sifa za uungu kama vile wapinzani wetu na wapinzani wa Mungu, Waislamu wa jina, hao kama wakiendelea kumnyanyua wampandishe mbinguni au wamkalishe juu ya arshi au wamchukulie kuwa muumbaji wa ndege kama Mungu, basi wana hiari. Mtu akiacha haya na uadilifu, hapo aseme apendavyo na afanye atakavyo. Lakini unyofu wa Yesu hauthibitiki zaidi kuliko wanyofu wengine wa zama zake. Bali Nabii Yahya anayo fadhila moja juu yake, kwani alikuwa hatumii ulevi, wala haikusikika kwamba mwanamke mmoja mwasherati akaja na uturi alionunua kwa fedha alizojichumia na akaupaka kichwani mwake, au aliugusa mwili wake kwa mikono na kuupangusa kwa nywele za kichwa chake, au mwanamke kijana asiyehusika akamtumikia. Kwa sababu hiyo Mungu alimuita Yahya katika Qur'ani jina la Hasura, yani mtawa, lakini hakumwita Yesu jina hilo, kwani visa vya aina hiyo vilizuia asiitwe jina hilo. Na tena Hadhrat Isa alayhi salam alitubu dhambi zake kwa mkono wa Hadhrat Yahya na akaingia katika wafuasi wake mahsus ambaye Wakristo wanamuita Yohana, ambaye baadaye akafanywa Eliya. Na jambo hili linathibitisha kwa uwazi ubora wa Hadhrat Yahya, kwani kinyume chake haikuthibitishwa kwamba Yahya pia alitubu kwa mkono wa yeyote mwingine. Basi kuwa kwake maasum ni jambo la wazi kabisa. Na habari hii iliyoenea baina ya Waislamu kwamba Isa alayhi salam na mama yake hawakuguswa na shetani, hawaielewi watu wajinga maana yake. Hakika yenyewe ni kwamba Mayahudi waovu walimsingizia Hadhrat Isa alayhi salam na mama yake kwa masingizio machafu sana. Na kuhusu wote wawili hao, Mungu atupishe mbali, walituhumu kuwa wakatenda matendo ya kishetani. Kwa hiyo ilikuwa hakuna budi kukanusha masingizio hayo. Basi hadithi hii haina maana zaidi ya hii kwamba masingizio hayo machafu aliyosingiziwa Hadhrat Isa alayhi salam na mama yake sio sahihi, bali kwa maana hii hao hawakuguswa na shetani, na nabii mwingine yeyote hakuikabili hali ya namna hiyo ya kuondolewa masingizio. Na Mungu ndiye ajuaye sana, lakini yeye hakuwa mwokozi wa kweli. Yuasingiziwa kwamba alikuwa mwokozi kwa hakika. Mwokozi wa kweli mwenye kuokoa daima dawamu na mpaka kiama ni yule aliyezaliwa katika nchi ya Hijazi na aliyekuja kwa kuiokoa dunia yote na zama zote, na sasa tena amekuja, lakini kwa namna ya mfano. Mungu ainufaishe ardhi nzima kwa baraka zake. Amin. Mnyenyekevu Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwingi wa ukarimu, tunamhimidia yeye na tunamsalia mtume wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Tauni. Maadam tauni imekuja toka kwa Mungu, uitazame kwa jicho la heshima, ewe fasik, wewe ndiwe maluun. Kwa nini unaiita hiyo maluun? Hizi ni zama za toba na wakati wa kujisahihisha na kuacha uovu. Mtu ashikiliaye bado uovu sioni mwisho wake kuwa mwema. Kuhusu ugonjwa huu wa kutisha unaoendelea kuenea nchini, watu wana maoni tofauti. Madaktari ambao fikira zao zinaishia kwenye tadbir au mipango ya kimwili tu wanasisitiza kwamba wadudu fulani wamezalika ardhini kwa sababu za kiasili, ambao kwanza wanawaathiri vibaya panya. Sawa na kanuni za utabibu, yalazimu kwa kutambua ugonjwa wa tauni kwamba katika kijiji au mji wenye bahati mbaya au katika sehemu yake yoyote ugonjwa huu uangamizao ukienea, panya waliokufa wapatikane siku kadhaa hapo kabla. Basi kwa mfano, kama katika kijiji fulani vifo vichache vitokee kwa homa na panya wasionekane wakifa, basi hiyo sio tauni, bali ni homa iangamizayo aina ya typhoid. Kisha katika wanadamu vifo vinafululiza kutokea, na ugonjwa huu hauhusikani na fikara za kidini, bali inapaswa kulinda nyumba na mifereji katika takataka za kila aina na uvundo, na kuviweka safi na kuendelea kuvitakasa kwa naphthalene, yani dawa ya kulia wadudu, na kuwasha moto katika nyumba kwa kuiweka katika hali ya joto joto na kuifanya ipitiwe na hewa na mwanga pia. Na katika nyumba yoyote wasikae watu wengi, isije kwa pumzi zao na kwa kinyesi na mkojo na kadhalika wadudu wakapata kuzalika. Wasile vyakula vibovu. Na tiba bora zaidi ni kwamba wadungwe sindano. Na kama wakiona nyumbani panya waliokufa, basi waziache nyumba hizo. Afadhali wakae nje viwanjani na wajiepushe na nguo chafu. Na kama mtu akija katika mji wao au kijiji chao kutoka katika nyumba iliyoathirika na kuingizwa na ugonjwa, basi wasimruhusu kuingia ndani. Na kama mtu wa kijiji au mji huo augue maradhi hayo, basi wamtoe nje na wajiepushe na kuchanganyika naye. Basi sawa na maoni yao, tiba ya tauni ndiyo hiyo tu. Hiyo ndiyo rai ya madaktari wenye busara na matabibu, ambayo hatuioni kwamba ni tiba ya kutosha na ya kudumu, wala hatusemi kuwa haina faida katu. Hatuioni ni tiba ya kutosha na kudumu kwa sababu uzoefu unathibitisha kwamba baadhi ya watu walikufa ingawa walitoka nje, na baadhi yao wakiendelea kushikamana na usafi wakaaga dunia hii, na baadhi yao wakapigwa sindano kwa tumaini sana, lakini wakaingia kaburini. Basi nani anaweza kusema au nani anaweza kututuliza kwamba mipango hiyo yote ni tiba ya kutosha?
Bali twalazimika kukiri kwamba ingawa njia hizo zote zina faida kiasi fulani, lakini tadbiri hiyo, yaani mpango huo, sio ambao twaweza kusema kwamba ni ufaulu kamili kwa kuondolea mbali tauni nchini. Kadhalika tadbiri hizo pia si bure tu, kwani popote pale Mungu apendapo faida yake pia inaonekana hapo, lakini faida ile hairidhishi sana. Kwa mfano, ingawa ni kweli kwamba kama watu 100 wamedungwa sindano na watu wengine kiasi hicho hicho hawakudungwa sindano, wale ambao hawakudungwa sindano kati yao vifo vingi vimetokea, na kati waliodungwa sindano vimetokea vichache. Lakini kwa kuwa athari ya sindano ndiyo hadi miezi 2 au 3, kwa hiyo mwenye kupigwa sindano pia ataingia hatarini mara kwa mara mpaka aondoke dunia hii. Tofauti ni hii tu kwamba wasiodungwa sindano wamepanda farasi ambaye kwa mfano anaweza kuwafikisha kwenye mauti katika masaa 24, na wale wanaopigwa sindano wamepanda aina ya farasi mfupi mzito wa mwendo ambaye atawafikisha pale pale katika siku 24. Kwa vyovyote, njia hizo zote zilizochaguliwa kiudaktari hazitoshi wala haziridhishi kikamilifu, na pia si bure kabisa au bila faida. Na kwa kuwa tauni inaimeza nchi haraka haraka, hivyo huruma ya binadamu yataka ifikiriwe njia nyingine iwezayo kulinda katika maangamizo haya. Na Waislamu wanasisitiza kama vile inavyofahamika kutoka katika tangazo la Mia Shamsuddin, katibu wa Anjuman Himayat Islam Lahore, alilotoa mwezi huu, yani April 1902, kwamba madhehebu yote ya Waislamu, Washia, Masuni, wafuasi wa maimamu na wasiokuwa wafuasi, waende uwanjani wafanye maombi sawa na njia ya madhehebu yao, na wasali wakijumuika tarehe hiyo hiyo moja. Basi hii ndiyo njia ambayo kwayo tauni itaondoka papo hapo. Lakini watajumuikaje? Haijaelezwa njia yake. Ni wazi kwamba sawa na imani ya dhehebu la Wahabi au Ansar Sunna, sala haisihi bila kusoma sura Fatiha. Katika hali hii sala ya Wahanafi inawezekanaje pamoja nao? Je, hautatokea ufisadi baina yao? Zaidi ya hayo, mwandishi wa tangazo hilo hakueleza kwamba mabaniani wafanye nini kuondoa maradhi hayo. Je, wanayo ruhusa au hapana kwamba wao nao wayaombe masanamu yao msaada wakati huu? Na Wakristo washika njia gani? Na madhehebu ambayo wafuasi wake wanamwamini Hadhrat Hussein radhiallahu anhu au Hadhrat Ali radhiallahu anhu kuwa wenye kutimiza mahitaji, na katika Muharram wanapeleka maelfu ya maombi kwa kupata miradi yao kwenye vigezo vya ziara la Imam Hussein wanavyotoa katika maandamano, au Waislamu ambao wanamwabudu Sayyid Abdul Qadir Jailani au wanamwabudu Shah Madari au Sakhi Sarwari wafanye nini? Huu mwezi wa Muharram ni wenye baraka sana. Kuhusu fadhila yake, hadithi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam imeandikwa katika Tirmidhi kwamba fihi yaumun taba Allahu fihi ala qaumin wa yatubu fihi ala qaumin akharin. Katika Muharram kuna siku moja ambamo Mungu aliwaokoa watu katika balaa katika zama zilizopita, na imepangwa kwamba katika mwezi huo huo watu wengine nao wataokolewa katika balaa moja. Si ajabu balaa hilo liwe ni tauni, na kwa kumtii aliyetumwa na Mungu balaa hili liondoke katika nchi. Na je, wafuasi wa madhehebu hayo yote hivi sasa hawaombi? Bali kila dhehebu kwa kushikwa na hofu linamwita mwabudiwa wake. Piteni katika mitaa ya Washia, hakutakuwa na nyumba isiyoandikwa mlangoni pake ubeti huu: li khamsatun utfa biha harra alwabai alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Ninao waja watano ambao kwao napoza hari ya maradhi ya kuambukiza yanayoangamiza, nao ndiyo Muhammad Mustafa, Ali Murtadha na wanawe wawili na Fatima. Mmoja wa walimu wangu alikuwa mzee mmoja wa Kishia. Yeye alikuwa akisema kwamba tiba ya maradhi ya kuambukiza ni tawalla na tabarra tu.
Yaani kuwapenda maimamu wanaotokana na wazao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana mno kiasi cha kuabudu na kudumu kuwatusi masahaba. Hakuna tiba bora zaidi kuliko hii. Nami nimepata kusikia kwamba huko Bombay tauni ilipoanzia awali, fikra ilizuka baina ya watu kwamba huu ni muujiza wa Imam Hussein, kwani mabaniani waliozozana na Washia, tauni ilizuka baina yao. Kisha maradhi hayo yalipowaingilia Washia pia, hapo kelele za ya Hussein zikapotea. Hizo ndizo fikra za Waislamu zilizofikiriwa ili kuondoa tauni. Na kwa kudhihirisha fikra za Wakristo, sasa hivi limetolewa tangazo moja na Padre White Brecht na chama chake. Nalo ndilo kwamba kuondoa tauni tadbiri yoyote haitoshi isipokuwa tu kumwamini Yesu kwa Mungu na kuiamini kafara yake. Na miongoni mwa mabaniani wafuasi wa dhehebu la Arya wanasema kwa kupaza sauti kwamba balaa hili la tauni limesababishwa na kuacha Veda, yani kitabu chao kitakatifu. Madhehebu yote yanapaswa kuamini mafundisho ya Veda na kuwahesabu manabii wote kuwa wazushi. Mungu apishe mbali. Ndipo kwa njia hii tauni itaondoka. Na dhehebu la Sanatan ambalo li miongoni mwa mabaniani, katika dhehebu hili rai iliyodhihirishwa kuondolea mbali tauni, ambayo kama tusingesoma gazeti la Akhbari Am pengine tusingejua rai hii ya ajabu. Na rai ile ndiyo hii kwamba balaa la tauni limetokea kwa sababu ya ng'ombe. Kama serikali ipitishe kanuni hii kwamba katika nchi hii ng'ombe asichinjwe kabisa kabisa, ndipo muone jinsi tauni inavyoondoka. Bali katika gazeti hilo hilo katika sehemu moja imeandikwa kwamba mtu mmoja alimsikia ng'ombe akizungumza na kusema kwamba kwa sababu yangu tu tauni imetokea katika nchi hii. Sasa enyi wasomaji, fikirini wenyewe kwamba miongoni mwa kauli na madai tofauti kiasi hiki, kauli gani inaweza kukubaliwa kwa uwazi mbele ya dunia? Hayo yote ni mambo ya kiitikadi, na katika wakati huu wa hatari, mpaka dunia iamue kuhusu itikadi hizo, dunia yenyewe itahukumiwa. Hivyo jambo lile linapaswa kukubaliwa linaloweza kueleweka haraka sana na lililo na uhakikisho pamoja nalo. Basi naeleza jambo hili pamoja na uhakikisho. Miaka 4 imepita nilipochapisha utabiri mmoja kwamba mkoani Punjab tauni kali itatokea. Niliona katika kashfi nchini humu miti mieusi ya tauni iliyopandwa katika kila mji na kijiji. Kama watu wakitubu, maradhi hayo hayawezi kuendelea zaidi ya vipupwe viwili, Mungu atayaondoa. Lakini badala ya kutubu nikatukanwa na yalichapishwa matangazo ya kunitusi. Matokeo yake ni hali hii ya tauni mnayoiona sasa. Wahi mtakatifu wa Mungu ulioniteremkia, maneno yake ni haya: Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim innahu awal qarya. Mungu amenuia kwamba hataliondoa kamwe balaa hili la tauni mpaka watu waondolee mbali fikra zile zilizomo mioyoni mwao. Yaani hadi wamkubali mjumbe wa mtume wa Mungu, tauni haitaondoka. Na Mungu huyu aliyemweza atailinda Qadian na maangamizo ya tauni, ili muelewe kwamba Qadian ilihifadhiwa kwa sababu ya kuwepo mtume na mjumbe wa Mungu katika Qadian. Awa ni neno la Kiarabu, maana yake ni kulinda na maangamizo na tawanyiko na kuweka katika hifadhi yake. Hii inaashiria kwenye jambo hili kwamba miongoni mwa aina za tauni, ile ndiyo yenye kuangamiza sana inayoitwa tauni jarif, yaani yenye kufagilia mbali, ambayo watu wanaikimbia huko na huko na wanakufa kama mbwa. Hali hii inazidi kuvumiliwa na binadamu. Basi katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu imeahidiwa kwamba hali hiyo haitaisibu kamwe Qadian. Hiyo ndiyo imefafanuliwa katika ufunuo huu wa pili, laula al-ikrama la halaka al-maqam. Kama nisingeijali heshima ya jumuiya hii, ningeihilikisha pia Qadian. Kwa ufunuo huu mambo mawili yanaeleweka. La kwanza, Haidhuru kama tukio lolote litukie kwa nadra katika Qadian, pia kiasi cha kuvumiliwa na binadamu ambalo lisiwe la kuangamiza na kuwakimbiza watu na kuwasambaratisha, kwani kitu cha nadra ni kama kisichokuwepo. La pili ni kwamba katika vijiji na miji ambamo kulingana na Qadian wakaidi wakali, wakorofi, wadhalimu, waovu, wafisadi na maadui wakali wa jumuiya hii wanaishi, hakuna budi tauni ya kuangamiza itazuka katika miji na vijiji vyao, hata kwamba watu watakimbilia kila upande kwa kupotewa na fahamu. Tumekwisha eleza maana hizo za awa sawa na upana wake, nasi tuandika kwa uthabiti kwamba katika Qadian tauni iangamizayo haitaenea kamwe, ambayo huwa yenye kuangamiza kijiji na kukimeza. Lakini kinyume chake, katika miji na vijiji vingine vilivyo na dhulma na ufisadi, lazima zitatokea hali za kuogofya. Katika dunia nzima ni Qadiani pekee iliyotolewa ahadi hiyo. Kwa hiyo basi twamhimidi Mwenyezi Mungu. Sasa tazameni, yaendelea kuthibitika tangu miaka 3 kwamba pande hizo zote mbili zimetimia. Yaani upande mmoja katika Panjabu nzima tauni imeenea, na upande mwingine, ingawa pande zote nne pembeni mwa Qadiani kwenye umbali wa maili 2 tauni inaendelea kuzidi, lakini Qadian haina tauni katu. Bali mpaka leo mtu yeyote aliyeshikwa na tauni alipokuja Qadiani toka nje, yeye naye akapona. Je, waweza kuwa uhakikisho wowote zaidi ya huu kwamba mambo yaliyosemwa miaka 4 mapema tangu leo yamekwisha timia? Bali utabiri wa tauni ulitolewa miaka 22 tangu leo katika Barahini Ahmadiyya. Miaka 10 kabla ya leo, katika kijitabu cha Chani Kiwite nilichochapisha, utabiri kuhusu tauni ulitolewa, nao ndio huu: Isna'il fulka bi'ayunina wa wahyina innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Tengeneza safina moja kwa amri yangu na mbele ya macho yangu, itakayolinda katika tauni itakayozuka. Watu ambao wanafungamana nawe kwa hakika wanafungamana nami. Huu sio mkono wako, bali ni mkono wangu unaowekwa juu ya mikono yao. Na fungu moja la maneno hayo ya Mwenyezi Mungu limo ndani ya Barahine Ahmadiyya kama utabiri, nalo ni hili: wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Watu ambao hawatengani na dhulma, uhalifu, uovu na uasi, usiombee mbele yangu, kwani wataangamizwa. Na elimu hii ya mambo ya ghaibu haimo katika uwezo mwingine yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuyaondoa maradhi haya, ujumbe alionipatia Mwenyezi Mungu ndio huu kwamba watu waniamini kuwa ni Masihi Mauud kwa mioyo safi. Kama mimi ningefanya madai matupu bila dalili yoyote kama alivyofanya Mia Shamsuddin, katibu wa Himaya ya Islam Lahore, katika tangazo lake, au Padre White Brecht alivyofanya katika tangazo lake, hapo mimi nami ningekuwa mpayukaji kama wao. Lakini maneno yangu ndiyo niliyoyaeleza hapo kabla ya wakati, na leo yamekwisha timia. Na kisha baadaye katika siku hizi pia Mungu amenipatia habari. Huyo mwenye nguvu na jalali anasema, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim innahu awa alqarya laula al-ikram lahalaka al-maqam inni ana ar-rahman dafi'ul adha inni la yakhafu ladayya al-mursalun inni hafidhun inni ma'a ar-rasul aqum alumu man yalum uftir wa asum wa ghadibtu ghadban shadida al-amradu tusha'u wan-nufusu tuda'u illa alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun inna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha inni ujahizu Jaisha fa asbahu fi darihim jathimin. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim nasrun min Allah wa fathun mubin. Inni bay'atuka bay'ani rabbi. Anta minni bimanzilati auladi. Anta minni wa ana minka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Alfawqu ma'aka wattahtu ma'a a'daika. Fasbir hatta ya'ti Allahu bi amri. Ya'ti ala jahannam zamanun laysa fiha ahad. Mungu si mwenye kuadhibu watu wa Qadian ilhali unakaa baina yao. Yeye atakilinda kijiji hiki na uharibifu wa tauni na maangamizo yake. Kama nisingekujali wewe na kama nisingeangalia heshima yako, basi ningeangamiza kijiji hiki. Mimi ndimi Rahman mwenye kuondoa udhia. Mitume wangu hawana hofu katu mbele yangu wala huzuni. Mimi ni mwangalizi, nitasimama pamoja na mtume wangu na nitamlaumu anayemlaumu mtume wangu. Nitagawa nyakati zangu, sehemu fulani ya mwaka nitafuturu, yaani nitawaangamiza watu kwa tauni, na sehemu fulani ya mwaka nitafunga, yaani amani itakuwepo na tauni itapungua au itakwisha kabisa. Ghadhabu yangu inawaka, maradhi yataenea na maisha yatapotea. Lakini watakaoamini pasipokuwa na ila katika imani yao watakuwa na amani na watapata njia ya kusalimika. Msidhani wahalifu wako salama, twaisogelea ardhi yao. Ninatayarisha jeshi langu ndani kwa ndani, yaani nawalea vijidudu vya tauni. Kwa hiyo watajifia nyumbani mwao jinsi ngamia afavyo. Kwanza tutaonyesha ishara zetu katika watu wa mbali, kisha ndani mwao wenyewe ishara zetu zitadhihirika. Siku zile zitakuwa za msaada wa Mungu na ushindi. Nimefanya biashara nawe, yaani kitu kimoja kilikuwa changu ambacho ukafanywa mmiliki wake, na kitu kimoja kilikuwa chako ambacho nikawa mmiliki wake. Wewe nawe ukiri biashara hii, useme Mungu amefanya biashara nami. U kwangu kama wazao, unatokana nami, nami natokana nawe. Wakati ukaribu nitakapokupatia daraja, na dunia itakusifu na kukutukuza. Juu i pamoja nawe na chini pamoja na maadui zako. Basi usubiri mpaka siku ya ahadi ifike. Tauni itafikiwa na wakati ambapo yeyote hatashikwa nayo, yaani mwisho ni mwema. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu hana wana, hana mshirika wake, wala hana mwana, wala yeyote hana haki ya kusema kwamba mimi ni Mungu au mwana wa Mungu. Lakini hapa maneno haya ni kama majazi na istiara. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu amemtaja Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kuwa mkono wake, na akasema yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Sura Al-Fath aya 11. Kadhalika, badala ya kunena sema enyi watumishi wa Mungu, akanena sema enyi watumishi wangu. Na akasema pia fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu kama mnavyowakumbuka baba zenu. Sura Al-Baqara aya 201. Basi someni neno la Mungu kwa makini na uangalifu, na liaminini kama aina ya mutashabihat, wala msiingilie katika maelezo yake na uhakika wake ulivyo, mwachieni Mwenyezi Mungu. Na muwe na yakini kwamba Mungu ameepukana na kupanga mwana. Ingawa kwa sura ya mutashabihat yapo mengi katika neno lake, basi mjiepushe na kufuata mutashabihati na kuangamia. Na kunihusu mimi kuna ufunuo huu ulio miongoni mwa maneno yaliyobayana ulioandikwa katika Barahini Ahmadia. Qul innama ana basharun mithlukum Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wal khairu kulluhu fil Qur'an. Sema, bila shaka mimi ni binadamu kama ninyi. Inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu na heri zote zimo ndani ya Qur'ani tukufu. Hapo kabla zamani Mwenyezi Mungu alinipasha habari kuhusiana na tauni hii, akidondoa maneno ya mwingine. Ya masihal khalqi adwana, e masihi wa viumbe utuangalie. Lakini leo tarehe 21 April mwaka 1902 ufunuo huo ulifunuliwa tena hivi: ya masihal khalqi adwana, ya masihal khalqi adwana, lan tara min ba'du mawadana wa fasadana. E masihi wa Mungu uliyetumwa kwa viumbe, tuangalie haraka na tuokoe kwa maombezi yako. Hutaona baadaye uchafu wetu wala hautabaki ufisadi wetu hata kidogo. Yaani tutanyoka na tutaacha kutusi na kutumia midomo michafu. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanaafikiana na ufunuo huu wa Barahini Ahmadia kwamba katika siku za mwisho tutawapelekea watu tauni kama alivyosema, kadhalika mananna ala Yusufa linasrifa anhu sua walfahsha, tutamfanyia Yusufu huyu hisani kwa njia ya tauni, kwamba tutafumba midomo ya watu wenye midomo michafu ili wajiepushe na matusi wa kihofia. Kuhusiana na siku hizo ndipo kuna maneno haya Mwenyezi Mungu ambamo niliarifiwa kuhusu kauli ya ardhi ambayo ni hii: ya waliyallahi kuntu la a'rifuka, e walii wa Mwenyezi Mungu, nilikuwa sikutambui hapo kabla. Maelezo yake ni haya kwamba katika kashfa ardhi ililetwa mbele yangu, nayo ikanena hivi kwamba mimi nilikuwa sikujui mpaka sasa kwamba u walii wa Rahmani. Sasa kwa wahi huu mambo matatu yamethibitika. Ya kwanza, tauni imekuja duniani kwa sababu Masihi Maud wa Mwenyezi Mungu si tu alikataliwa, bali alipewa udhia, akafanyiwa njama za kumua, akaitwa kafiri na Dajjal. Basi Mwenyezi Mungu hakutaka kumwacha mtume wake bila ushahidi. Kwa hiyo akazifanya mbingu na ardhi zote mbili kuwa mashahidi wa ukweli wake. Mbingu ilitoa ushahidi kwa jua na mwezi kupatwa katika mwezi wa Ramadhani, na ardhi ilitoa ushahidi kwa tauni ili yatimie maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo ndani ya Barahini Ahmadia, nayo ni haya: Qul indi shahadatun min Allah fahal antum tu'minun, Qul indi shahadatun min Allah fahal antum tuslimun, ninao ushahidi wa Mwenyezi Mungu, je, mtaamini au la? Nasema tena kwamba ninao ushahidi wa Mwenyezi Mungu, basi je, mtakubali au la? Na kwa kuwa inawezekana baadhi ya wapumbavu wakosee kuelewa lengo lenyewe la tangazo hili, kwa hiyo tunakariri tena kueleza jukumu letu la mwito, nalo ndilo hili kwamba tauni hii inayoenea nchini sio kwa sababu nyingine yoyote ila kwa sababu moja tu, nayo ndiyo kwamba watu wamekataa kumwamini huyu aliyekuwa ameahidiwa na Mwenyezi Mungu, aliyedhihiri sawa na utabiri wa manabii wote katika elfu ya saba ya dunia. Na watu sio tu wamemkataa, bali wakamtukana masihi huyu wa Mwenyezi Mungu, wakamwita kafiri, wakataka kumua na chochote walichotaka wakamfanyia. Kwa hiyo ghera ya Mungu ilitaka kuwateremshia onyo kwa sababu ya fitina yao na utovu wao wa adabu. Na Mungu alikuwa ametoa habari katika maandiko matakatifu ya zamani kwamba Masihi atakapodhihiri, tauni kali itazuka nchini katika siku zile kwa sababu ya watu kukataa. Basi ililazimika tauni kuzuka. Na tauni iliitwa tauni kwani ndiyo jawabu kwa wenye kushtumu.
Na katika wana wa Israeli hiyo ilikuwa ikizuka siku zote katika wakati wa kushutumu. Na maana ya tauni katika lugha ya Kiarabu ni mwenye kushutumu sana. Hii inaashiria kwenye jambo hili kwamba tauni hii haizuki mwanzoni mwa kushutumu, bali huzuka ambapo mjumbe na mtume wa Mungu anasumbuliwa kupita kiasi na kudharauliwa. Basi enyi wapenzi, hiyo haina dawa yoyote isipokuwa tu kumkubali Masihi huyu kwa moyo wa kweli na kwa ikhlasi. Hiyo ndiyo tiba ya yakini. Na tiba ya daraja la chini ni kwamba midomo ifumbwe isipate kumkataa yeye, na ulimi uzuiliwe kutamka machafu, na adhma yake iwekwe moyoni. Nasema kweli kabisa kwamba wakati unakuja, bali upo karibu, ambapo watu watanikimbilia wakisema, ya Masiha al-khalqi adwana. Hayo niliyotaja ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanayomaanisha kwamba ewe uliyetumwa ukiwa Masihi kwa viumbe, tufanyie maombezi kuondoa ugonjwa huu wa kuangamiza. Mwelewe kwa yakini kwamba leo hamna mwombezi yeyote min ghairi ya Masihi huyu isipokuwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Na mwombezi huyu si mbali na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, bali maombezi yake kwa hakika ndiyo maombezi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Enyi wahubiri wa Kikristo, sasa msiseme Yesu ni Rabbi wetu. Na angalieni kwamba yupo kati yenu leo aliye mbora kuliko Masihi alayhi salam yule. Na enyi Mashia, msing'ang'anie kwamba Hussein radhiallahu anhu ndiyo mwokozi wenu, kwani nasema kweli kabisa kwamba leo yupo kati yenu aliye mbora kuliko Hussein radhiallahu anhu. Na kama nasema hayo kutoka kwangu, basi mimi ni mwongo. Lakini kama nina ushahidi wa Mungu kwa hayo, basi msishindane na Mwenyezi Mungu, isije mkawa wenye kupigana naye. Nikimbilieni sasa, kwani bado upo wakati. Yule mtu anayenikimbilia hivi sasa namshabihisha na yule ambaye amepanda jahazi wakati hasa wa tufani. Lakini mtu asiyeniamini naona anajitupa mwenyewe katika tufani na hana chochote cha kujilinda nacho. Mwombezi wa kweli ni mimi niliye kivuli cha yule mwombezi mkuu na dhili ya yule, yani kivuli cha yule ambaye wapofu wa zama hizi hawakumkubali na wakamdharau sana, yani Hadhrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati huu Mwenyezi Mungu akajilipiza kwa mapadre kisasi cha dhambi hii kwa neno moja tu, kwani wahubiri wa Kikristo walimfanya Isa mwana wa Mariamu kuwa Mungu na wakamtusi Sayyidina na Bwana wetu mkombozi wa kweli, na kwa vitabu vya lugha chafu wakaichafua ardhi. Hivyo badala ya Masihi yule aliyeitwa Mungu, Mungu alimtuma Masihi aliyeahidiwa kutoka katika umati huu, aliyempita sana Masihi huyo wa kwanza katika shani yake yote, na akamwita Masihi huyo wa pili kwa jina la Ghulam Ahmad. Ghulam Ahmad maana yake ni mtumishi wa Ahmad, ili iwe ishara kwamba Masihi wa Wakristo ni Mungu wa namna gani ambaye hawezi kukabiliana na mtumishi wa kawaida wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Yaani yu Masihi wa aina gani ambaye ni mdogo sana kuliko hata mtumishi wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam katika daraja lake la kumkurubia Mungu na la kuweza kufanya maombezi. Enyi wapenzi, hilo lisiwakasirishe. Kama huyu mtumishi wa Ahmad ambaye ametumwa kuwa Masihi aliyeahidiwa, hamumuoni kuwa mkubwa zaidi kuliko yule Masihi wa kwanza, na mnamfanya huyo kuwa mwombezi na mwokozi, basi leteni sasa uthibitisho wa madai yenu haya. Na kama vile kumhusu mtumishi huyu wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam Mungu alivyosema, innahu awal qarya laula al-ikram lahalaka al-maqam. Pokelewa dua, tumaini hilo si sahihi, kwani katika kauli ya Mwenyezi Mungu mudhtar linamaanisha waliodhikika kwa kujaribiwa, si kwa kuadhibiwa. Lakini wanaosumbuliwa kwa njia ya kuadhibiwa hawahusikani na aya hii. Waila hakuna budi maombi ya watu wa Nuhu na watu wa Lut na watu wa Firaun na wengine katika wakati wa kubanwa na shida yangelikubaliwa, lakini haikuwa hivyo, na mkono wa Mungu ukayahilikisha mataifa hayo. Na kama Mia Shamsuddin akiuliza aya gani tena yaafikiana na hali yao, basi twasema kwamba aya hii ndiyo sawa na hali yao. Ma duaul kafirina illa fi dhalal, Maombi ya makafiri hayawi ila kupotea bure. Al-Mu'min aya ya 51. Na kwa kuwa inawezekana baadhi ya wapumbavu wakosee kuelewa lengo lenyewe la tangazo hili, kwa hiyo tunakariri tena kueleza jukumu letu la mwito. Nalo ndilo hili kwamba tauni hii inayoenea nchini sio kwa sababu nyingine yeyote ila kwa sababu moja tu, nayo ni kwamba watu wamekataa kumwamini huyu aliyekuwa ameahidiwa na Mwenyezi Mungu, aliyedhihiri sawa na utabiri wa manabii wote katika elfu ya saba ya dunia. Na watu sio tu wamemkataa, bali wakamtukana Masihi huyu wa Mungu, wakamwita kafiri, wakataka kumua, na chochote walichotaka wakamfanyia. Kwa hiyo ghera ya Mwenyezi Mungu ilitaka kuwateremshia onyo kwa sababu ya fitina yao na utovu wa adabu. Na Mungu alikuwa ametoa habari katika maandiko matakatifu ya zamani kwamba Masihi atakapodhihiri, tauni kali itazuka nchini katika siku zile kwa sababu ya watu kukataa. Basi ililazimika tauni kuzuka, na tauni iliitwa tauni kwani ndiyo jawabu kwa wenye kushutumu. Na katika wana wa Israeli hiyo ilikuwa ikizuka siku zote katika wakati wa kushutumu. Na maana ya tauni katika lugha ya Kiarabu ni mwenye kushutumu sana. Hii inaashiria kwenye jambo hili kwamba tauni hii haizuki mwanzoni mwa kushutumu, bali huzuka ambapo mjumbe na mtume wa Mungu anasumbuliwa kupita kiasi na kudharauliwa. Basi enyi wapenzi, hiyo haina dawa yoyote isipokuwa tu kumkubali Masihi huyu kwa moyo wa kweli na kwa ikhlas. Hiyo ndiyo tiba ya yakini. Na tiba ya daraja la chini ni kwamba midomo ifumbwe isipate kumkataa yeye, na ulimi uzuiliwe kutamka machafu, na adhma yake iwekwe moyoni. Nasema kweli kabisa kwamba wakati unakuja, bali upo karibu, ambapo watu watanikimbilia wakisema, ya Masiha al-khalqi adwana. Hayo niliyotaja ni maneno ya Mungu yanayomaanisha kwamba ewe uliotumwa ukiwa Masihi kwa viumbe, tufanyie maombezi kuondoa ugonjwa huu wa kuangamiza. Mwelewe kwa yakini kwamba leo hamna mwombezi yeyote min ghairi ya Masihi huyu isipokuwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Na mwombezi huyu si mbali na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, bali maombezi yake kwa hakika ndiyo maombezi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Enyi wahubiri wa Kikristo, sasa msiseme Yesu ni Rabbi wetu, na angalieni kwamba yupo kati yenu leo aliye mbora kuliko Masihi yule. Na enyi Mashia, msing'ang'anie kwamba Hussein ndiye mwokozi wenu, kwani nasema kweli kabisa kwamba leo yupo kati yenu aliye mbora kuliko Hussein radhiallahu anhu. Na kama nasema hayo kutoka kwangu, basi mimi ni mwongo. Lakini kama nina ushahidi wa Mwenyezi Mungu kwa hayo, basi msishindane na Mwenyezi Mungu, isije mkawa wenye kupigana naye. Nikimbilieni sasa, kwani bado upo wakati. Yule mtu anayenikimbilia hivi sasa namshabihisha na yule ambaye amepanda jahazi wakati hasa wa tufani. Lakini mtu asiyeniamini naona anajitupa mwenyewe katika tufani na hana chochote cha kujilinda nacho. Mwombezi wa kweli ni mimi niliye kivuli cha yule mwombezi mkuu na dhili ya yule ambaye vipofu wa zama hizi hawamkubali na wakamdharau sana, yani Hadhrat Muhammad mteule sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati huu Mungu akajilipiza kwa mapadre kisasi cha dhambi hii kwa neno moja tu, kwani wahubiri wa Kikristo walimfanya Isa mwana wa Mariamu kuwa Mungu na wakamtusi Sayyidina na Bwana wetu mkombozi wa kweli, na kwa vitabu vya lugha chafu wakaichafua ardhi. Hivyo badala ya Masihi yule aliyeitwa Mungu, Mungu alimtuma Masihi aliyeahidiwa kutoka katika umati huu, alimpita sana Masihi huyo wa kwanza katika shani yake yote, na akamwita Masihi huyu wa pili kwa jina la Ghulam Ahmad.
yani mtumishi wa Ahmad, ili iwe ishara kwamba Masihi wa Wakristo ni Mungu wa namna gani ambaye hawezi kukabiliana na mtumishi wa kawaida wa Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Yani yu Masihi wa aina gani ambaye ni mdogo sana kuliko hata mtumishi wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam katika daraja lake la kumkurubia Mwenyezi Mungu la kuweza kufanya maombezi. Enyi wapenzi, hilo lisiwakasirishe. Kama huyu mtumishi wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kuwa Masihi aliyeahidiwa hamumuoni kuwa mkubwa zaidi kuliko yule Masihi wa kwanza, na mnamfanya huyo kuwa mwombezi na mwokozi, basi leteni sasa uthibitisho wa madai yenu haya. Na kama vile kumhusu mtumishi huyo Ahmad sallallahu alaihi wasallam Mungu alivyosema, innahu awa alqarya laula alikramu lahalaka almaqam, ambayo maana yake ni kwamba kwa kudhihirisha heshima ya mwombezi yule sallallahu alaihi wasallam, Mungu amehifadhi kijiji hiki cha Kadiani katika town, kama mnavyoona kwamba tangu miaka 5-6 hivi kinaendelea kuhifadhiwa. Na akaongeza kusema kwamba kama nisingetaka kudhihirisha utukufu na heshima ya huyu mtumishi wa Ahmad sallallahu alaihi wasallam, leo ningeleta maangamizo katika Kadiani pia. Ndivyo mnavyopaswa kuutaja mji mmojawapo wa Punjab badala ya Kadiani. Kwa mfano mtaje jina la Narowal au Batala badala ya Kadiani, kwamba mji huo utakingwa katika tauni kwa baraka na maombezi ya Bwana wetu Masihi, ikiwa ninyi nanyi mnamuona Masihi bin Maryam kuwa mwombezi na mwokozi wa kweli. Na msipoweza kufanya hivyo, basi fikirini kwamba mtu ambaye maombezi yake hayathibitiki katika dunia hii atafanyaje maombezi kwa akhera? Na Mia Shamsuddin azingatie kwamba tangazo lake ni bure tu, halitaleta faida yoyote iwayo, na tiba ndiyo ile tu tuliyoandika. Akumbuke kwamba hapo kabla amekwisha fedheheka yeye na jumuiya yake mbele ya serikali ya wanadamu wakishindana nami, maana wakaiomba serikali kumwadhibu mwandishi wa kitabu cha Ummahatul Mu'minin, nami nikawakataza kufanya hivyo. Hatimaye rai yangu ikawa sahihi. Kadhalika yale maombi pia waliotaka hivi sasa kuipelekea serikali ya mbinguni, nayo hayafai, ni upuuzi na ni bure kabisa, kama ilivyokuwa maombi ya kwanza. Kumbukumbu la kweli la maombi ni hili ambalo nimelitayarisha. Hatimaye mtalazimika kulikubali hilo. Kila anachofanya mwenye busara anakifanya mjinga pia, lakini baada ya fedheha kubwa. Hapo Sheikh Ahmad Hassan wa Amroha amepata nafasi nzuri ya kushindana nasi. Tumewahi kusikia kwamba yeye pia kama mashekhe wengine anajibidisha sana kuitetea itikadi yake ya kiushirikina ili amwokoe Hadhrat Masih mwana wa Maryam katika mauti kwa njia yoyote na kumfanya Khatamul Anbiya kwa kumteremsha mara ya pili. Na anaona vibaya kwamba sawa na muradi wa sura An-Nur na hadithi ya Sahihi Bukhari ya imamukum minkum, imamu wenu atakuwa kutoka miongoni mwenu, na kulingana na hadithi ya Muslim, amakum minkum, atakuwa imamu wenu kutoka miongoni mwenu, akiongozeni kutoka miongoni mwenu. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam azaliwe katika umati huu mrehemiwa, ili badala ya Masihi wa silsila ya Musa adhihiri Masihi wa silsila ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuangaza shani ya unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani. Bali shekhe huyo anataka kama ndugu zake wengine kwamba huyo mwana wa Maryam ambaye watu takriban milioni 500 wamemfanya Mungu, wakimfanya Mungu amekusha zama katika matope ya upotovu, ashuke tena akiweka mikono juu ya mabega ya malaika na akionyesha onyesho jipya la uungu, aongoze milioni 500 wengine pamoja na milioni 500 wa awali, kwani wakati wa kupaa mbinguni hakuna yeyote aliyemuona. Sawa na mithali ya Kiajemi, waongozi hawaruki bali wafuasi ndio wawarushao. Lakini sasa dunia nzima itamuona akishuka pamoja na malaika, na mapadre watawakemea mashekhe kwamba je, hatukusema Mungu ndiye huyo? Siku hiyo yenye nuhusi itakuwaje hali ya Islamu? Je, Islamu itabaki duniani? La'natullahi ala al-kadhibin, laana ya Mungu iwe juu ya waongo.
Ni dhulma kubwa namna gani kwamba mtu aliyezikwa huko mtaa wa Khan Yar mjini Srinagar, Kashmir, amekalishwa mbinguni kimakosa. Mungu anaweza kufanya kila kitu isipokuwa alichokwisha ahidi kwamba hatokifanya. Lakini hawezi kwa vyovyote kumleta duniani mara ya pili yule mtu ambaye hata fitina yake ya kwanza imekwisha iangamiza dunia. Hawa masheikh marafiki wapumbavu wa Islamu wanajuaje kwamba Wakristo wamekwisha pata kusaidiwa kiasi gani na itikadi kama hizo? Sasa Mwenyezi Mungu hataki kumpa mwana wa Mariam adhma yoyote mpya, bali sifa alizobandikwa Hadhrat Masihi hapo kabla nazo zilimchukiza Mungu, ndiyo maana akalazimika kusema a anta qulta linnasi, je, uliwaambia watu? Sasa kuangalia mbinguni kwamba lini atashuka mwana wa Mariamu toka mbinguni ni ujinga mtupu. Lakini kabla yangu wale maulamaa walioendelea kufikiria kwa kuelewa visivyo kwamba mwana wa Mariamu atakuja kutoka mbinguni, hao wanaudhuru mbele ya Mwenyezi Mungu. Haifai kuwalaumu, nia zao hazikuwa mbaya, walighafilika kibinadamu. Mungu awasamehe, kwani hawakujaliwa elimu, na kosa lao katika kuelewa habari hii lilikuwa kama alivyokosea Daud alayhi salam katika kuelewa habari za mbuzi za watu. Lakini Mungu alimpatia ufahamu mwanawe Suleiman alayhi salam, kama ulivyo ufunuo huu, fafahamnaha Suleiman, tumemfahamisha Suleiman. Katika ukurasa wa mwisho wa kitabu cha Barahine Ahmadia, miaka 22 tangu leo. Maana yake ni hii, kama inavyoonekana katika funuo za Barahine zilizotajwa juu, kwamba watu wanapinga wakisema kwamba je, tafsiri hii ya Qur'ani na hadithi unayotoa hawakuijua mashehe na wakuu wetu wa awali, lakini wewe ndio umepata kuifahamu? Mwenyezi Mungu anatoa jibu lake kwamba naam, vivyo hivyo imetokea kwa hakika, lakini kutokea hivyo sio kwamba haiwezekani. Mashehe wenu hawakuwa manabii, lakini Daudi alayhi salam akiwa nabii alikosea kutoa uamuzi mmoja, na Mungu akamfahamisha mwanawe Suleiman alayhi salam njia ya kuamua barabara. Basi huyu Suleiman aliyefanywa Masihi Maud yu mwenye haki dhidi ya wazee wenu kama Nabii Suleiman alayhi salam alivyokuwa mwenye haki katika uamuzi wake huo kuliko baba yake Daud alayhi salam. Na kama Sheikh Ahmad Hassan haachi kunikadhibisha, basi wakati umewadia sasa apate kutambua kwa uamuzi wa kimbinguni, yaani kama kwa kweli ananifikiria kuwa mimi ni mwongo na anadhani kwamba funuo zangu ni uzushi wa binadamu wala sio maneno ya Mungu, basi njia rahisi ndiyo hii kwamba kama nilivyosema, kwa kupata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, innahu awa alqarya laula al-ikram lahalaka almaqam, bila shaka yeye atakilinda kijiji cha Qadian, kama hangekiheshimu angekiangamiza kijiji hiki. Yeye naye aandike innahu awa Amroha, bila shaka yeye atailinda Amroha. Dua ya waaminio Mungu huisikia. Ni muumini wa aina gani yule mtu ambaye dua yake aliye dhidi yake na kubaliwa, ambaye yeye anayemwita Dajjal asiye na imani na mzushi, lakini dua yake mwenyewe haipokelewi? Basi jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amesema, akikubali dua yangu kwamba nitahifadhi Kadiani katika maangamizo haya, hususan katika maangamizo ya aina hii kwamba watu wafe ovyo kwa tauni kama mbwa hadi watu walazimike kukimbia na kutawanyika, ndivyo impasavyo Sheikh Ahmad Hassan amfanye Mungu wake kwa njia yoyote kumpokelea dua kuhusu Amroha kwamba itasalimika katika tauni. Na hivi sasa dua hii inaeleweka, kwani mpaka sasa Amroha ipo maili 200 mbali kutoka tauni, lakini tauni inaendelea kuhilikisha pande zote nne za Kadiani ikiwa mbali maili 2 kutoka hapa. Hili ni shindano lililo wazi sana, kwani ndani yake imo heri pia kwa watu na utambuzi vile vile wa ukweli na uongo. Kwani kama Sheikh Ahmad Hassan akiaga dunia baada ya kufanya shindano la kulaaniana, hapo Amroha itapata faida gani? Lakini kama kwa ajili ya masihi wake wa mawazo tu akimfanya Mungu akubali dua yake kwamba tauni haitatokea katika Amroha, hapo sio tu yeye atapata ushindi, Bali hiyo itakuwa hisani yake kubwa kwa Amroha nzima, hata kwamba watu hawataweza kupata kuishukuru barabara. Na yafaa aeneze duniani maneno ya mubahala wa aina hii kwa njia ya tangazo lililochapishwa katika siku 15 baada ya kuchapishwa kijitabu hiki, ambayo maneno yake yawe haya: ninatoa tangazo hili dhidi ya Mirza Ghulam Ahmad ambaye amedai kuwa Masihi Maud, nami niliye mu'min nikitegemea kukubaliwa dua au kwa kupata ufunuo au kuota ndoto. Natangaza kwamba Amroha lazima kabisa itahifadhiwa katika kushikwa na tauni, lakini katika Qadian maangamizo yatatokea, kwani ndiyo makao ya mzushi. Kwa tangazo hili yawezekana mpaka kipupwe kijacho jambo hili litaamuliwa, au mpaka kipupwe cha pili au cha tatu. Na ingawa sasa kuanzia mwezi wa Mei sawa na sunna ya Mungu tauni itaendelea kupungua nchini na siku za Mungu kufunga saumu zitaendelea, lakini yatarajiwa Mungu atafuturu tena kuanzia mwanzo wa Novemba mwaka 1902. Sayyidina Ahmad alayhi salam alieleza mahali pengine hivi: hii ni wazi kwamba Mungu hafungi wala hafuturu. Maneno haya hayamhusu yeye kidhahir. Maneno haya ni ya kiistiara na yanamaanisha kwamba wakati fulani nitaleta adhabu yangu na wakati mwingine nitatoa amani na raha. Vitabu vya dini vimejaa istiara au mithali za aina hii. Kwa mfano, katika hadithi imesema kwamba siku ya kiyama Mungu atasema, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na njaa na nilikuwa uchi na kadhalika. Haqiqatul Wahi, ukurasa wa 104. Hapo itajulikana wakati huo wa kufuturu nani na nani walishikwa na malaika wa mauti. Kwa kuwa karibu sana na makazi ya Masihi Maud ni Punjab, na Wapanjabi ndio wa kwanza wanaonekana kwa Masihi aliyeahidiwa. Kwa hiyo mambo yakaanzia humu Punjab. Lakini Amroha napo si mbali na eneo la nguvu ya Masihi aliyeahidiwa. Hivyo pumzi ya Masihi huyu imuayo kafiri lazima itafika mpaka Amroha pia. Hayo ndiyo madai yetu. Kama Sheikh Ahmad Hassan baada ya kuchapisha tangazo lake atakalochapisha kwa kula kiapo cha Mwenyezi Mungu, ataweza kuilinda Amroha katika tauni, na kwa akali vipupwe vitatu vikapita kwa amani, hapo mimi sikutumwa na Mwenyezi Mungu, hapo mimi nitakuwa sikutumwa na Mwenyezi Mungu. Uamuzi gani utakuwa sahihi zaidi ya huo? Na mimi nami nasema kwa kuapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba mimi ndiye Masihi Maud na ndimi yule ambaye manabii waliahidi ujaji wake, na kunihusu mimi na zama zangu utabiri umo katika Torati, Injili na Qur'ani tukufu kwamba wakati ule mbinguni jua na mwezi zitapatwa na ardhini tauni kali itaenea, na ishara yangu ndiyo hii kwamba kila mpinzani hata akikaa huko Amroha au Amritsar au Delhi au Calcutta au Lahore au Golra au Batala, kama atasema kwa kuapa kwamba mahali pake fulani patasalimika na tauni, basi lazima kabisa mahali hapo patashikwa na tauni, kwani amekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hilo halimhusu Sheikh Ahmad Hassan pekee, bali sasa wakati wa kushindana na watu wote kutoka mbinguni umekwisha fika tayari. Watu wote wanaonifikiria kuwa muongo, kama vile Sheikh Muhammad Hussein wa Batala ambaye anajulikana kama Maulawi, na Pir Meher Ali Shah wa Golra ambaye amewazuia wengi wasifuate njia ya Mwenyezi Mungu, na Abdul Jabbar na Abdul Haq na Abdul Wahid wa Ghazni ambaye katika kundi la Maulawi Abdullah anaitwa mwenye kufunuliwa ufunuo, na Munshi Ilahi Bakhshi mhasibu ambaye dhidi yangu alidai kupata ufunuo, amemfanya Maulawi Abdullah kuwa sharifu na hakuchukia kusema uongo mtupu kabisa, na kadhalika Nadhir Hussein wa Delhi ambaye ni dhalim kitabia na ndiyo ya kwanza kunikufurisha. Hao wote wanapaswa kwamba katika hali kama hii walinde heshima ya funuo zao na imani yao, na watangaze kuhusu makazi yao kwamba yatalindwa katika tauni. Katika hiyo imo heri tupu kwa watu na huruma kwa serikali. Tena utukufu wa hao watu utathibitika na watahesabiwa mawalii, la sivyo watapiga muhuri juu ya kuwa kwao waongo na wazushi. Nasi karibuni, Mungu akipenda, tutatoa tangazo moja kwa kirefu kuhusiana na jambo hili. Amani iwe juu ya mwenye kufuata mwongozo.
Habari kwa watu wote wa jumuiya yangu nzima kumhusu mtu mmoja mkazi wa Jammu aitwaye Chiraghdin. Kwa kuwa mtu huyo akidai kuiunga mkono jumuiya yetu na kujieleza kwamba mimi ni miongoni mwa dhehebu la Ahmadiyya niliyekwisha fanya bayat, ametoa tangazo moja au mawili kuhusu tauni, nami nilisikia sehemu yake fulani kwa haraka na ilikuwa haijasikilizwa ile sehemu ya kuchukiza. Kwa hiyo niliidhinisha kwamba hakuna shida lichapishwe. Lakini nisikitiko kwamba baadhi ya maneno ya hatari na madai ya ovyo yaliyoandikwa ukingoni mwa tangazo sikuweza kuyasikia kwa sababu ya watu wengi na fikara nyingine, na likaidhinishwa kuchapwa kwa dhana njema tu. Sasa makala nyingine ya mtu huyo Chiraghdin iliposomwa usiku, ikajulikana kwamba makala hiyo ina hatari sana na ni yenye sumu na yenye kuidhuru Islam na imejaa mambo ya kipuuzi na batili tangu mwanzo hadi mwisho. Imeandikwa humo kwamba mimi ni mtume, tena mtume imara, na ameandika kazi yake ndiyo kuwasuluhisha Wakristo na Waislamu na kuondoa hitilafu baina ya Qur'ani na Injili, na kutoa huduma hiyo akiwa mwanafunzi wa mwana wa Mariam akaitwa mtume. Na kila mtu ajua kwamba Qur'ani tukufu haikudai kamwe kwamba itapatana na Injili au Taurati, bali ilisema kwamba vitabu hivyo vimegeuzwa na kubadilishwa maneno na ni vipungufu na visivyokamilika, na ikijiwekea taji mahsus la akmaltu lakum dinakum, Al-Maida aya ya 4. Na ni imani yetu kwamba vitabu hivi vyote, Injili na Taurati, si chochote mbele ya Qur'ani tukufu na ni vipungufu, vimegeuzwa maneno na kubadilishwa, na heri zote zimo ndani ya Qur'ani kama ulivyofunuo ndani ya Barahini ya Ahmadiyya tangu miaka 22 iliyopita. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid wal khairu kulluhu fil Qur'an la yamassuhu illa al-mutahharun. Barahini Ahmadiyya ukurasa 511. Yani waambie kwamba mimi ni binadamu kama nyinyi. Ninafunuliwa kwamba Mungu ni mmoja, hakuna aliye sawa naye, na heri zote zimo ndani ya Qur'ani. Watu wenye mioyo safi wanaelewa hakika yake. Basi tukiacha Qur'ani tujitafutie kitabu gani kingine? Na tukichukuliaje hiyo kwamba si kamili? Tuliambiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba dini ya Kikristo imejifia kabisa, na Injili ni maneno yaliyokufa na yasiyokamilika. Basi kilicho hai chalinganaje na kilichokufa? Hatupatani na dini ya Kikristo, hiyo yote ni mbovu na batili. Na leo chini ya mbingu hakuna kitabu kingine ila Qur'ani tukufu. Miaka 22 hapo kabla, ndani ya Barahini Ahmadiyya mliandikwa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kunihusu mimi, ambao mtaukuta katika ukurasa wake wa 241, nao ndio huu: walan tarda anka alyahudu walan nasara wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wayamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Alfitnatu hahuna fasbir kama sabara ulul azm wa qul rabbi idkhilni mudkhala sidqin. Suluhu haitapatikana baina yako na Mayahudi na Wakristo, nao hawatakuwa radhi juu yako kamwe. Mradi wa Nasra ni mapadri na wasaidizi wa mainjili. Na kisha akasema kwamba watu hao wamempangia Mungu wana na mabinti kwa mawazo yao pasipo haki, na hawajui kwamba mwana wa Mariam alikuwa mtu mnyonge. Mungu akipenda aweza kumuumba mtu mwingine mfano wa Isa mwana wa Mariam, au mbora kuliko yeye kama alivyokwisha fanya. Lakini Mungu ndiye mmoja, hana mshirika, ambaye ameepukana na kufa na kuzaliwa, wala hana aliye sawa naye. Hiyo inaashiria kwenye jambo hili kwamba Wakristo walikuwa wakipiga makelele kwamba Yesu pia hana mshirika kutokana na ukaribu wake na Mungu na heshima yake. Sasa Mungu asema, angalieni, nitamuumba mfano wake aliye mbora hata kuliko yeye, naye ndiye Ghulam Ahmad.
yani mtumishi wa Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Zindagi bakhsh jam Ahmad hai, kya hi pyara ye naam Ahmad hai. Lakh hon anbiya magar bakhuda sabse badhkar maqam Ahmad hai. Bagh Ahmad se humne phal khaya, mera bustan kalam Ahmad hai. Ibn Maryam ke zikr ko chhodo, usse behtar ghulam Ahmad hai. Kikombe cha huba ya Ahmad cha huisha, ni la kupendeza lililoje jina hili Ahmad. Wawepo hata malaki ya manabii, lakini wallahi daraja la Ahmad sallallahu alayhi wasallam la wapita wote. Tumelila tunda kutoka katika kiunga cha Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Bustani yangu ni maneno ya Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Acheni habari za mwana wa Maryam alayhi salam, mbora kuliko huyo ndiye mtumishi wa Ahmad sallallahu alayhi wasallam. Haya si mambo ya kishairi, bali ni haki kabisa. Na kama kwa kitendo msaada wa Mwenyezi Mungu usio pamoja nami zaidi kuliko Masihi mwana wa Mariamu alayhi salam, hapo mimi basi ni mwongo. Mungu amefanya hivi si kwa ajili yangu mimi, bali kwa ajili ya mtume wake aliyedhulumiwa. Tafsiri iliyobaki ya ufunuo huo ndiyo hii kwamba Wakristo watafanya hila kwa kuudhi, na Mungu pia atafanya hila, na siku zile zitakuwa za jaribio. Na useme, ee Mwenyezi Mungu, nipatie mahali katika ardhi takatifu. Huku ni kuhama kiroho. Na nielewavyo mpaka sasa, maana yake ni kwamba hatimaye badiliko litatokea ardhini na ardhi itang'aa kwa nuru ya ukweli na haki. Sasa angalieni kwamba umbali ulio baina yetu na Wakristo ndio ulio umbali baina mashariki na magharibi. Yule mtakatifu ambaye tunamuona kuwa mbora wa viumbe vyote, hao wanamhesabia kuwa ni mzushi. Suluhu hupatikana katika hali ambapo makundi yote mawili yawe tayari kuacha baadhi ya itikadi zao. Lakini katika hali ambapo dini yetu na kitabu chetu kinaiona dini ya Kikristo kuwa chafu na najis kabisa, na kwa hakika ndivyo ilivyo, basi tufanyeje suluhu? Matokeo ya hitilafu ya kidini kiasi hiki siyo suluhu hata kidogo, bali mwisho wake ni kwamba dini batili itaangamia kabisa na watu wote wema katika ardhi watakubali ukweli, ndipo dunia hii itakwisha. Hatuungani hata kidogo na Wakristo kidini, bali jibu letu kwa hao watu ndilo hili: Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sema enyi makafiri, siabudu mnachoabudu. Sura Al-Kafirun aya ya 3. Basi ni utume mchafu namna gani huu alioudai Charaghdin? Na ni mahali paghera kwamba mtu akijiita mfuasi wangu atamke maneno haya machafu kwamba mimi ni mtume kutoka kwa Masihi mwana wa Mariam ili nisuluhishe dini hizi mbili. Laanatullahi ala alkafirin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya makafiri. Al-Baqara aya ya 90. Ukristo ni dini ambayo kwayo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu kwamba ni karibu ardhi ipasuke kwa uovu wake na mbingu zitatuke. Je, wataka suluhu nayo? Tena juu ya kuwa na akili isiyokamilika na utambuzi usiotimilika na utakaso usio mkamilifu, kusema pia kwamba mimi ni mtume wa Mungu ni kuiondolea heshima namna gani jumuiya tukufu ya Mwenyezi Mungu, kana kwamba utume na unabii ni mchezo wa watoto.
Kwa sababu ya ujinga haelewi kwamba ingawa katika zama za awali walikuwepo mitume wengine pia ili kuwasaidia baadhi ya mitume katika zama zao kama vile Harun alayhi salam pamoja na Hadhrat Musa alayhi salam, lakini Khatamul Anbiya na Khatamul Awliya hawahusikani na kawaida hii, hawahusikani na kanuni hii. Na kama ambavyo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwepo mjumbe na mtume mwingine yeyote, na masahaba wote walikuwa wafuasi wa mwongozi mmoja tu, ndivyo ilivyo hapa pia, wote ni wafuasi wa mwongozi mmoja tu, yani wa kiongozi mmoja tu. Yeyote hana haki ya kuitwa mtume. Mungu apishe mbali. Na kuja kwangu si pamoja na malaika wawili tu, bali ni pamoja na maelfu ya malaika. Na mbele ya Mwenyezi Mungu wale watu wanastahili kusifiwa ambao wanashughulikia kunisaidia tangu miaka mingi, na mbele yangu na mbele ya Mwenyezi Mungu msaada wao umekwisha thibitika. Lakini Chiraghdin amesaidia nini? Ni mamoja tu, awepo asiwepo. Utaratibu huu unaendelea tangu miaka 30 takriban, lakini yeye amezalika tangu miezi michache tu. Mimi siwezi hata kumtambua sura yake kwamba yunani, wala hakukaa nasi, wala sijui katika jimbo gani anataka kunisaidia, katika jambo gani anataka kunisaidia. Je, katika muujiza wa kuandika Kiarabu, au katika kueleza elimu za ndani za Qur'ani atakuwa msaidizi wangu, au katika mijadala ile migumu atanisaidia ambayo inafanywa na Wakristo na madhehebu mengine kwa kuzingatia kanuni za maumbile na falsafa? Mimi najua huyo hajui lolote katika nyanja hizi zote. Na nafsi inayoamrisha sana kutenda maovu imemshawishi kufanya kosa la kujisifu. Basi kuanzia tarehe ya leo yeye ameondolewa katika jumuiya yetu mpaka atoe tangazo la toba yake kinaganaga na atengane kwa kudumu na madai ya utume huo mchafu. Ni sikitiko kwamba kwa majisifu yake amewaaibisha bila sababu wasaidizi wetu wa kweli, na akaifahamu Islam kuwa na daraja moja sawa na dini inukayo ya Wakristo. Basi hatumjali mtu wa aina hii. Watu kama hao hawawezi kutudhuru wala hawawezi kutunufaisha. Jumuiya yetu inapaswa kujiepusha kabisa na mtu wa aina hii. Sikuwa na habari kamili ya maandiko yake, kwa hiyo nikaruhusu kuyachapisha. Sasa maandishi ya aina hiyo yanapaswa kuchanwa. Amani iwe kwa autafutaye mwongozo. Mtangazaji mnyenyekevu Mirza Ghulam Ahmad kutoka Qadian, tarehe 23 April mwaka 1902. Nyongeza nambari 1. Kuhusiana na Chiraghdin, nilipokuwa ninaandika madhumuni haya, mara nikapata hali iliyo baina ya kulala na kuamka, na nikafunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye jalali ufunuo huu. Nazala bihi Jabiz. Jabiz ilimshukia naye akaufikiria kuwa ni ufunuo na ruya. Jabiz kwa hakika ni chapati iliyokauka isiyo na ladha yoyote, isiyo na utamu wowote na inayoweza kumezwa kwa shida. Na mtu bahili na mwenye kulaumiwa pia anaitwa Jabiz, ambaye kitabia ana sehemu kubwa ya uchoyo, udhalili na ubakhili. Na hapa neno Jabiz lamaanisha hadithi zile za nafsi na ndoto zilizovurugika ambazo hazina nuru ya kimbingu, na alama za ubahili zapatikana ndani mwake. Na fikira za aina hiyo ni matokeo ya jitihada kavu au ufunuo wa shetani wakati wa tumaini na uchu, yani wa kuwa na tamaa na uchu, au kwa sababu ya ukavu wa ubongo na kwa majimaji yale ya nyongo wakati wa kutamani kupata ufunuo. Fikira za aina hiyo zinatiliwa moyoni wakati wa kutamani kupata ufunuo, na kwa kukosekana hali ya kiroho ndani yake, fikira za aina hiyo zinaitwa jabiz katika istilahi ya Mwenyezi Mungu. Na tiba yake ni toba, kuomba ghofira na kujiepusha kabisa na fikra za aina hiyo. Waila wingi wa jabiz huhatarisha kuleta wazimu. Mungu amlinde kila mmoja na balaa hili. Nyongeza nambari 2. Usiku wakati hasa wa kupatwa mwezi, nilifunuliwa kuhusiana na Chiraghdin ufunuo huu: inni udhibu man yuribu.
Mimi nitamwangamiza, nitamhilikisha, nitamteremshia ghadhabu kama atashuku na hata amini wala hatatubia madai ya ujumbe na utume, wala hata waomba radhi wasaidizi wa Mungu ambao tangu miaka na miaka wanashughulikia kuhudumia na kusaidia na wanakaa nami usiku na mchana. Kwani yeye amewaondolea heshima wanajumuiya wote waliohalisika kwa kujitanguliza nafsi yake juu ya hao wote, ilhali Mungu aliwasifu hao mara kwa mara katika Barahini Ahmadia, na akasema hao ndio watanguliao, na akasema ashabu sufa wama adraka ma ashabu sufa, watu wa Sufa, na nini kitakujulisha watu wa Sufa ni nani? Na jabiz ni chapati iliyokauka isiyoweza kutafunwa, bali hiyo inavunja meno na inamezwa kwa shida na inapasua matumbo na inasababisha msokoto wa tumbo. Basi kwa neno hilo akaeleza kwamba utume na funuo hizo za Chiragh Din ni jabiz tu na zitamhilikisha, lakini watu wengine ambao yeye anawakebehi wanateremshiwa chakula kilichopikwa sasa hivi na wanayo sehemu kubwa ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Chakula hasa ni kitu kingine na chapati iliyokauka ni kitu tofauti. Ewe usiyejua, chapati iliyokauka haifai kuliwa. Marafiki wanapewa chakula kizuri kwa upendo na ukarimu, lakini wasiohusika wanapatiwa vipande vya chapati iliyokauka. Chapati iliyokauka wanawatupia mbwa pia, na chakula kizuri wanawapelekea wapenzi kwa huba. Iachilie mbali chapati hii iliyokauka. Zinduka, tumia akili. Kama umwenye akili, basi jitafutie chakula kizuri kwa hamu sana.